Viongozi wetu wakuu waliokuwepo hapa, meza kuu, mawaziri wetu, mkuu wa wilaya na kadhalika, kwa sababu sitaki nionekane kama na muda wenu sana, nataka burudani. Kwa kifupi niseme itifaki imezingatiwa na mniruhusu niendelee. Ndugu wageni waalikwa, nawashukuru sana kwa sababu naamini wote hapa mna majukumu mengi sana ya kufanya, lakini mmeamua kuungana nasi katika siku ya leo, siku ambayo kama taasisi ya Wasafi tuliamua kuungana na dunia katika kuadhimisha siku hiyo wapendanao, kufanya kitu ambacho kitatuleta wote karibu, tulete karibu na serikali yetu, tulete karibu wanamuziki, tulete karibu wadau, sekta ya namna mbalimbali, wote tukutane kwa pamoja, kwa sababu naamini tunapokutana kwa pamoja upendo unaongezeka, na kwa namna moja au nyingine, pale ambapo fulani hapafahamu anamwelekeza fulani, pale ambapo fulani hafiki anamwelekeza fulani. Kwa pamoja tunazidi kuendeleza na kukuza tasnia yetu nafika mbali kabisa. Mheshimiwa Waziri, kama taasisi Wasafi siku zote tumekuwa kipaumbele chetu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa katika kutengeneza ajira, kwenye kufanya watu waweze kujiajiri na nyanja mbalimbali ambazo zitamfanya kijana wa Kitanzania aone kama anaweza kufika sehemu fulani. Sisi kama taasisi ya Wasafi toka tumeanza kwenye mambo ya sanaa ya muziki, tukatoka kwenye muziki tukaenda kwenye mambo mengine tofauti tofauti, tukaja katika sekta ya habari, tukaja sijui mambo ya kubashiri. Siku zote tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa na kupinga kauli ya vijana kuonekana wanakaa mtaani na kulalamika kuona mambo yawezekana. Tunaamini kwa upendo, tunaamini tukishikana, tunaamini tukiwa pamoja, kila kitu kinawezekana. Hii ni miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo tunavifanya, na hata siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya kumsherehekea, kwa sababu ya kumpongeza, kwa sababu ya kutoa shukrani pia kwa jamii ambayo tulimtambulisha kijana mwenzetu, binti yetu, mdogo wetu Zuchu, ambaye alitoka mwaka mmoja na kitu nyuma, na Watanzania wakampokea vizuri sana. Baada ya hapo tukasema hauwezi tu basi ukaacha siku zikaenda, ni vyema kurudi pale pale uliporudi mwanzo, ukaomba dhamana, watu wakudhamini, watu wakupokee, ukawape shukurani katika siku ya upendo na wewe kuonyesha upendo wako. Sasa kwa kipekee ningeomba sana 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 nimwombe kakaangu Mheshimiwa Kheri James aje kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kiprotokali yeye yuko hapa kwa kumwakilisha mkuu wa mkoa leo, japokuwa naye tulimwalika, lakini mkuu wa mkoa amemuomba yeye amwakilishe. So namuomba ndugu yangu tuje hapa tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, tuzungumze mawili matatu ili tuanze kuendelea na shughuli yetu. Kitu ambacho kitatuleta wote karibu, tulete karibu na serikali yetu, tulete karibu wanamuziki, tulete karibu wadau, sekta ya namna mbalimbali, wote tukutane kwa pamoja, kwa sababu naamini tunapokutana kwa pamoja upendo unaongezeka, na kwa namna moja au nyingine, pale ambapo fulani hapafahamu anamwelekeza fulani, pale ambapo fulani hafiki anamwelekeza fulani. Kwa pamoja tunazidi kuendeleza na kukuza tasnia yetu nafika mbali kabisa. Mheshimiwa Waziri, kama taasisi Wasafi siku zote tumekuwa kipaumbele chetu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa katika kutengeneza ajira, kwenye kufanya watu waweze kujiajiri na nyanja mbalimbali ambazo zitamfanya kijana wa Kitanzania aone kama anaweza kufika sehemu fulani. Sisi kama taasisi ya Wasafi toka tumeanza kwenye mambo ya sanaa ya muziki, tukatoka kwenye muziki tukaenda kwenye mambo mengine tofauti tofauti, tukaja katika sekta ya habari, tukaja sijui mambo ya kubashiri. Siku zote tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa na kupinga kauli ya vijana kuonekana wanakaa mtaani na kulalamika kuona mambo yawezekana. Tunaamini kwa upendo, tunaamini tukishikana, tunaamini tukiwa pamoja, kila kitu kinawezekana. Hii ni miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo tunavifanya, na hata siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya kumsherehekea, kwa sababu ya kumpongeza, kwa sababu ya kutoa shukrani pia kwa jamii ambayo tulimtambulisha kijana mwenzetu, binti yetu, mdogo wetu Zuchu, ambaye alitoka mwaka mmoja na kitu nyuma, na Watanzania wakampokea vizuri sana.
Baada ya hapo tukasema hauwezi tu basi ukaacha siku zikaenda, ni vyema kurudi pale pale uliporudi mwanzo, ukaomba dhamana, watu wakudhamini, watu wakupokee, ukawape shukurani katika siku ya upendo, na wewe kuonyesha upendo wako. Sasa kwa kipekee ningeomba sana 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 nimwombe kakaangu Mheshimiwa Kheri James aje kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kiprotokali yeye yuko hapa kwa kumwakilisha mkuu wa mkoa leo, japokuwa leo tulimwalika, lakini mkuu wa mkoa amemwomba yeye amwakilishe. So namuomba ndugu yangu tuje hapa tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, tuzungumze mawili matatu ili tuanze kuendelea na shughuli yetu. Karibu sana. Kufanya kitu ambacho kitatuleta wote karibu, tulete karibu na serikali yetu, tulete karibu wanamuziki, tulete karibu wadau, sekta ya namna mbalimbali, wote tukutane kwa pamoja, kwa sababu naamini tunapokutana kwa pamoja upendo unaongezeka, na kwa namna moja au nyingine, pale ambapo fulani hapafahamu anamwelekeza fulani, pale ambapo fulani hafiki anamwelekeza fulani. Kwa pamoja tunazidi kuendeleza na kukuza tasnia yetu, nafika mbali kabisa. Mheshimiwa Waziri, kama taasisi Wasafi siku zote tumekuwa kipaumbele chetu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa katika kutengeneza ajira, kwenye kufanya watu waweze kujiajiri na nyanja mbalimbali ambazo zitamfanya kijana wa Kitanzania aone kama anaweza kufika sehemu fulani. Sisi kama taasisi ya Wasafi toka tumeanza kwenye mambo ya sanaa ya muziki, tukatoka kwenye muziki tukaenda kwenye mambo mengine tofauti tofauti, tukaja katika sekta ya habari, tukaja sio mambo ya kubashiri. Siku zote tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa na kupinga kauli ya vijana kuonekana wanakaa mtaani na kulalamika kuona mambo hayawezekani. Tunaamini kwa upendo, tunaamini tukishikana, tunaamini tukiwa pamoja kila kitu kinawezekana. Hii ni miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo tunavifanya, na hata siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya kumsherehekea, kwa sababu ya kumpongeza, kwa sababu ya kutoa shukrani pia kwa jamii ambayo tulimtambulisha kijana mwenzetu, binti yetu, mdogo wetu Zuchu, ambaye alitoka mwaka mmoja na kitu nyuma, na Watanzania wakampokea vizuri sana. Baada ya hapo tukasema hauwezi tu basi ukaacha siku zikaenda, ni vyema kurudi pale pale uliporudi mwanzo, ukaomba dhamana, watu wakudhamini, watu wakupokee, ukawape shukurani katika siku ya upendo, na wewe kuonyesha upendo wako. Sasa kwa kipekee ningeomba sana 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 nimwombe kakaangu Mheshimiwa Kheri James aje kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kiprotokali yeye yuko hapa kwa kumwakilisha mkuu wa mkoa leo, japokuwa leo tulimwalika, lakini mkuu wa mkoa amemwomba yeye amwakilishe. So namuomba ndugu yangu tuje hapa tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, tuzungumze mawili matatu ili tuanze kuendelea na shughuli yetu. Karibu sana.